Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiramu na Waislamu wote watakaojikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea na programu ya kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'an Al-Karim, na tumeifikia aya ya 24, na kwa uwezo wa Allah tutaipitia na aya ya 25. Aya ya 24, kauli ya Allah baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqu an-nara allati waquduha an-nasu wal hijara u'iddat lilkafirin. Kadhalika na aya 25, وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ كُلَّمَا رُزِقُوا مِنْهَا مِنْ ثَمَرَاتِ الرِّزْقِ قَالُوا هَذَا الَّذِي رُزِقْنَا مِنْ قَبْلُ وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. Hizo ndizo aya mbili ambazo sasa zitembelea Katika siku yetu hii ya leo. Aya ya 24, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqu an-nara allati waquduha an-nasu wal hijara u'iddat lil-kafirin. Allah jalla jalaluhu anatuambia kupitia tafsiri ya kitabu chetu, fa in lam taf'alu dhalika wa lan taqdiru alayhi abada. Jamani, tuko pamoja au kidogo mmeniacha? Naam. Wanatuambia kwenye tafsiri, fa in lam taf'alu dhalika wa lan taqdiru alayhi abadan. Kwa sisi wanafunzi watafuta elimu, tunazo herufi mbili ziko hapa mbele yetu, kuna lam na kuna lan. Fa in lam taf'alu, lamu ya kwanza hiyo, lakini jumla ya pili walan, herufi nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, alikipanga kitabu chake, yeye ndiye mjuzi. Sifa ya elimu yake ni sifa ya ukamilifu. Anawatangazia washirikina wote mashariki na magharibi, fa in lam taf'alu dhalika, ikiwa mmeshindwa kuleta mfano wa Qur'an, ingalao sura moja yoyote ile kwa mfano wa Qur'an, kama mmeshindwa hivi, kama mmeshindwa wakati uliopita. Kisha Allah hakusema tena walam, akasema walan. Lan kama wanavyoisema kwenye uwanja wa lugha ya Kiarabu kwamba ni harfu nafyin wa nasbin wa istiqbalin. Inatupa faida ya kwamba lani kinapokuja inatufahamisha ya kwamba kinachozungumzwa kitatokea wakati ujao, au inakataa hakitatokea wakati ujao. Ndo lani hiyo. Ndio maana wakasema pako ndani yake istikbali. Kwa hivyo Allah anawaambia washirikina, ikiwa mlishindwa zama hizo na mmeshindwa hizi zama, walan taqdiru alaihi abadan, basi fahamuni ya kwamba hata wakati ujao kamwe hamtofanyaje, hamtoweza. Lakini jamani, hebu tujiulize, wazungu, maana kuna watu wanaitwa almustashriquna. Almustashriqun ni makafiri wameslimu kwa uongo, wanasoma dini mpaka wanafikia degree za madoktora, kupata madoktora na si Muislamu. Almustashriqun. Sasa huyo au watu kama vile hao wanasambazwa katika ulimwengu, mnasemaje wakiteremkia huku kwetu, tutanusurika kweli? Nigeria alitokea mmoja katika hao mustashrikun, alikuwa anaenda kutoa darsa katika msikiti, nifuata hicho kisa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akafanya sababu itakayomfanya huyu jamaa agundulike. Akawa yeye kila siku anaingia msikitini, wameshamaliza kusali, shekhe anaingia kanzu na kilemba na vitabu, darasa la tafsiri ya Qur'an. Kafiri anamwaga vitu, Waislamu wanalaliana, acha ule bwana ni bahari, kafiri shekhe. Lakini ikafikia fasi shaka ikaanza kuingia ndani ya nafsi ya Waislamu. Sasa shekhe mbona hajafika hata siku moja hapa tusali wote? Kila siku anaingia tumeshamaliza kusali, na akifika anafikia kwenye darsa, akimaliza kabla ya swala anaondoka zake anakwenda. Wakawa na wasiwasi, shekhe mbona haudiriki swala? Akaambia mimi nakutaka nimeshasalia huko.
Wapi? Huko huko nyumbani tu. Kijana mmoja siku moja akasema, mimi siingii msikitini leo, abaki ndani, iko nje ya msikiti ndani ya gari. Huyo jamaa akaja akatoa darsa, alivyotoka msikitini akaingia mgari yake akaondoka. Yule kijana naye akawasha gari akamfuata nyuma, kenda nyuma yake alishtuka, naona jamaa gari inakatia mparwasi, Mkatolika, ni padiri. Ndio kijana akashtuka, sasa shekhe anaenda wapi? Kijana alivyokaa pembeni, baada ya muda akaona jamaa ametoka amepiga zile kanzu zao, bonge la msalaba shingoni. Astaghfirullah. Karudi kwenda kuwapa ripoti Waislamu, akamwambia hapana, shekhe, kumbe jangiri mkubwa sana. Kwa hivyo ndugu zangu, tuwe makini sana. Sasa watu kama vile hao wasomi hivi kweli wameshindwa kujikusanya duniani watuletee mfano wa hii Qur'ani? Kwa nini wameshindwa? Kuna kitu hapa ndugu zangu, ndio anatuambia fa in lam tafalu dhalika, kama walishindwa zama hizo na wameshindwa zama hizi, walan taqdiru alaihi abada, basi hata msiku za mbele hawatoweza milele. Na maadama hawatoweza, wamepewa tahadhari, fattaqu an-nara allati tuqadu bin-nasi almustahiqina lil'adhabi, okopeni moto, moto ambao kuni zake, moto ambao unakongwa kuni zake ni watu wale ambao wamestahiki adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Allah tukinge na balaa hii. Wa bi anwa'il hijara, na moto huyo sio watu tu ndo kuni, bali na aina tofauti za mawe. Mimma kanu ya'budunahu wa ghairaha, katika mawe ambayo walikuwa wakiabudu, wanatengeneza miungu katika mawe, wanayaabudu, wanamshirikisha kwayo na Allah tabaraka wa taala. Hadhihi nar, moto huo, qad a'addaha Allahu, Allah ameuandaa, wa hayyaaha lilkafirina, na akawa ameuandaa kwa ajili ya makafiri. Hii ni tafsiri ya aya ya 24. Kwa programu ya kitabu, kila tukimaliza safha, tukimaliza page, wanatupa faida ya hizi aya ambazo tumezipitia katika hii page. Kwa hapo wametupa faida tatu. Faida ya kwanza, min fawaidi alayat anna Allah ta'ala, faida ya kwanza katika aya ambazo tumezipitia kwamba Allah mtukufu yakhdhulu almunafiqina fi ashaddi aqwalihim haja wa akthariha shidda, hakika Allah aliwafedhehesha wanafiki akawatia katika matatizo wakati mzito, wakati wanahitaji msaada. Hii sehemu ndugu zangu tuliipitia siku zimekwisha, tulipozungumzia mifano ya aina mbili, mfano wa maji na mfano wa moto. Mna kumbukumbu jamani? Mfano wa maji na mfano wa moto. Allah anawapigia wanafiki, na mnafiki walipata shida, kama mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara. Hii ni mathalun nari, mfano wa moto. Na ikaja aya nyingine, au kasayibin minas samai fihi dhulumatu wa ra'du, ikaja mathalun almai, mfano wa maji. Na mifano yote miwili Allah kawapigia wanafiki. Kwa hivyo wakati walipokuwa katika giza na shida, ndo Allah akawabania hapo hapo wakati mzito. Na kwa nini Allah alifanya hivyo? Jazaa nifaqihim, ni malipo kwa unafiki wao, wa i'radihim anil huda, na kupuuza kwao uongofu. Hii ni faida ya kwanza. Faida ya pili tunaipata katika page hii, min a'zamil adilla, miongoni mwa dalili kubwa ndugu zangu Waislamu, ala wujubi ifradi llahi bil ibada, Zenye kutuonyesha ulazima wa kumpwekesha Allah katika ibada, wa kumwabudu Allah yeye peke yake katika ibada. Annahu ta'ala, ni kwamba yeye Allah huwa alladhi khalaqa lana ma fil kauni, yeye ndiye alituumbia vyote vinavyopatikana duniani, waja'alahu musakharan lana, na akavifanya viwe vitiifu kwetu. Na haya tunayapata katika zile aya zilitupitia, ya ayuhan nas ubudu rabbakum, na ile aya alladhi ja'ala lakumul arda firasha. Allah tabaraka wa taala, dalili ya kwamba sisi ni lazima, kuna ulazima tumwabudu yeye peke yake, ni kwa kuwa vyote ambavyo tunaviona yeye ndo katufanyia Allah tabaraka wa taala. Na faida ya tatu, ajzul khalqi anil ityani bimithli suratin min alqur'ani alkarim, kushindwa kwa binadamu kutuletea mfano wa sura moja ndani ya Qur'ani tukufu, yadullu ala annahu tanzilun min hakimin alim, ni ushahidi kwamba hii Qur'ani ni uteremsho kutoka kwa mwenye hikma na mjuzi. Kwa kuwa ingekuwa imetungwa na binadamu, wangekuwa watu wameshatuletea nini mfano, lakini Qur'ani walishindwa Makuraishi wa fasaha wa Kiarabu. Leo ndio watatokea na anatuletea mfano wa Qur'ani? Hakuna, ndugu zangu. Aya ya 24 kwa mujibu wa kitabu chetu, wabashiri alladhina amanu wa amilu salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamarati rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Aya 25 kwenye kitabu chetu ametupa tafsira kutambia, wa idha kana alwa'idu sabiqu lilkafirina, fata vizuri, ikiwa ahadi ya adhabu huko mwanzo ilielekezwa kwa makafiri, Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu, kaiteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, ni lugha ya maajabu. Tuna maneno mawili, tuna neno alwa'id na tuna neno alwa'du. Alwa'id ni ahadi, lakini ahadi ya adhabu. Ama alwa'du ni ahadi, lakini ni ahadi ya neema za Allah tabaraka wa taala. Tuko pamoja jamani? Alwa'id ni ahadi, lakini ahadi mbaya. Lakini alwa'du ni ahadi vile vile, ila ahadi nzuri. Kwa hivyo ndio anatuambia hapa, wa idha kana alwa'idu sabiqu lilkafirina, ikiwa ahadi ya adhabu iliyotangulia ilielekezwa kwa makafiri. Wapi hiyo adhabu? Tunaisoma hapa aya ya 24, Allah alipozungumzia moto akasema uiddat lilkafirina, kwamba moto umeandaliwa wa nani? Makafiri. Hii ni ahadi, waid. Na hapa ndio utaona maraha na utamu wa Qur'ani, ndugu zangu. Wallahi, ikiwa huko mwanzo walipewa ahadi nzito makafiri ya kuadhibiwa, sasa kwa waaminifu, fabashir ayuha nabiyul mu'minina, ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wape habari njema waaminifu. Almu'minina billahi alladhina ya'maluna salihat, waaminifu wenye kumwamini Allah ambao wanatenda matendo yaliyokuwa mazuri. Ona mzani ndugu zangu, na hii ndio siri ya Qur'an, ilimfanya hata mzungu mmoja aslimu. Aliposikia maradio anasema Uislamu sana, Uislamu, Uislamu, Uislamu kwa sura mbaya, kenda kanunua musafu wa tafsiri ya Kiingereza, kawa anajifungania ndani anasoma. Baadaye matokeo ikamfanya aslimu. Walivyomuuliza kwa nini umeslimu, akasema hichi kitabu yani ni kitabu cha ajabu. Kuna nafasi nilikuwa nasoma nasikia oga unaingia mroho, alafu nikifika fasi nasikia kinaenda kinanitoa tena ule uoga. Asili ya Qur'an, balance, ni mzani wa maneno mawili, alkhawfu Waraja, kinakupa uoga na kinakupa kutaraji. Allah amezungumzia moto huku, kisha mbele anazungumzia nini? Pepo. Moto uiddat lilkafirin, afu inakuja kuwa bashiri alladhina amanu, wape waaminifu habari njema. Tazama, yani Allah anakuja kwenye mzani. Hii ni Qur'ani ndugu zangu, wallah. Kwa hivyo wape bishara njema waaminifu, wale ambao wenye kumwamini Allah na wakatenda matendo mazuri, bima yasurruhum, kwamba watayapata yatakayowafurahisha. Ya Rabbi, min jannatin tajri al-anharu min tahti qusuriha wa ashjariha. Hayo mazuri ya kuwafurahisha ni pepo, pepo ambayo chini yake patakuwa panapita mito pembezoni ya majumba ya peponi na miti ya peponi, yani maji yanatambaa huku na kule. Tukisema min tahti, sio chini, itapita chini ya nyumba, pembezoni jamani, lakini yako chini. Unaona hiyo, vuta hiyo picha uione, mtu umekaa afu mito inapita pita huku, mito chini ya miti inakupa mandhari iliyokuwa nzuri. Kisha kullama ut'imu min thimariha tayyibati rizqan, kila watapopewa chakula, chakula gani? Min thimariha at-tayyiba, miongoni mwa matunda yake yaliyokuwa mazuri, iwe ni riski kwao. Tunakumbusha ndugu zangu kwamba Qur'ani mara nyingi inapozungumzia chakula inaanza nini? Inaanza matunda. Shekhe, hivi leo kweli ulikula tunda hata moja? Hatusendi hivyo Islam, tuzoee jamani, ni vitu vyetu, sio vya wazungu. Hata anjivuna kile akipita matunda matunda, hatukuvizoea. Wewe ndio ukuzoea shehe, sio unataka kuiweka Muislamu. Sisi kitabu chetu kinatuhimiza kula nini? Matunda shekhe, muhimu sana shekhe, tuzoee jamani. Kitabu chetu kinazungumza peponi, kila watapopewa chakula kilichotajwa namba moja, matunda, yawe ni riski kwao. Qalu, watu wa peponi watasemaje? Min shiddati shabahi bithimari dunia, watasema watu wa peponi kwa kule kufanana sana kwa hayo matunda ambayo watakayopewa peponi yanavyofanana na matunda ya duniani, watashtuka kwanza, mbona yanafanana? Waseme hadha mathalu thimari, haya ni mfano wa yale matunda allati ruziqna min qabl, ambayo tulipewa tungaliki wapi? Duniani. Hembe, ndizi, pom, tunda lizuri sana, usikosi, usikosi kabisa. Nchi za wenzetu huko shekhe, ndo yani vitu, na alhamdulillah nchi yetu siku hizi tuko vizuri, au sio jamani? Sheikh, tuko vizuri, pasteke 500 500, 500 francs hapa Korosi hapa unakula pasteke. Sheikh, kula bwana, unanunua pasteke yako 500, nanasi ya 500, hembe ya 1000, unakatakata, weka na ndizi, basi weka sahani, umechanganya mle, unateremshia Sheikh. Muhimu sana, usingoje mpaka mtoto wako aumwe ndio unamletea hivyo. Yaani mpaka mtoto anakuwa anaomba dua, Rabbana niwe mgonjwa. Maana anajua akiwa mgonjwa ndio maziwa atakuja ndio. Hapana shekhe. Sasa wanapoletewa yale matunda wanashangaa, zile zile hembe inashtua, tuko peponi bana. Lakini tofauti na pepo ya manaswara. Pepo ya manaswara wenyewe hakuna kula wala hakuna kujichana. Cha Kiswahili mnakisikia? Hakuna kula wala hakuna kujichana. Jamani, mmekisikia cha Kiswahili? Haya, lugha kubwa hiyo. Yaani pepo ya manaswara wenyewe hakuna. Itakuwa tu hapo peponi mnasema tu matunda. Mizigo inapita mbele yao wanatizama tu. Sisi sio pepo yetu sisi shekhe kutambaa. Naam. Hum wa azwajuhum, Wao pamoja na wake zao. Kutizamana sio mada yetu ya leo hii, tutaifikiaga inshallah.
Tende ntunda.
Wewe tulia, tutapata.
Tende ntunda. Tende ntunda.
Ena na
Tende. Kweli.
aya. Sasa watashtuka waseme haya ndio yale tulikuwa tunapewa tungaliki duniani. Lakini Sheikh akatoa faida nzuri sana hapa, akasema waqaddimat lahum thimaru mutashabihatu fi shakliha wasmiha, watapewa ndani ya pepo waaminifu matunda yenye kufanana fi shakliha, kwa sura, wasmiha, na kwa jina, na yale matunda ya duniani, sura na jina. Yaani ukitazama hivi unaona ile ni hembe, sura yake ni sura ya hembe na jina unalijua. Akasema kwa nini italetwa hivyo? Kisha akatoa faida nzuri, subhanallah. Akasema hata yuqbilu alaiha, ili watu wakiyaona wayaelekee, wayakubali. Sio wanayajua. Kwa nini watayakubali? Bihukmil ma'rifati biha, kwa kuwa ni vitu ambavyo walikutwa wanavijua, au sio jamani? Wakileta matunda yenyewe tu ya juu, mwa mnasemaje? Kwanza watu watasita, hiyo nayo ndio nini? Sema anza kwanza kula wewe. Unaona hapa Bujumbura pana matunda huko milimani vinaitwa fenesi, lutunda lopata hivi. Ukiteremsha hapa Buyenzi kwa watoto wengi hapa watasita. Chwaza. Hawazoei. Lakini Allah atatuletea matunda ambayo tunayazoea sura ili lete hembe bwana, leta nini? Umekuta unayajua. Wakituletea mengine ingeleta shida, watu wangesita sita. Ya mimi hayo siyazoei. Ni ya peponi tena ya peponi, lakini siyajui hayo bwana. Sasa wakaletewa wanayeyazoea ili wayakubali, kwa kuwa walikuta wanayajua tangia wapi? Duniani. Sikia hiyo faida, wallahi. Faida nzuri sana. Sheikh akasema walakinaha, lakini pamoja na hivyo yamefanana kwa sura na jina, mukhtalifatun fi ta'miha wa madhaqiha, yatakuwa ametofautiana kwa ladha yake na utamu tofauti. Yani hembe ni hembe kwa sura ya hembe na jina ni hembe. Ukiweka kinywani hivi shekhe, habari zingine. Allah tujalie miongoni mwa watu wa peponi. Habari zingine. Ndiye maana katika jitihada sheitani anafanyaga ni kutunyima dua ya kumuomba Allah tujalie miongoni mwa watu wa peponi. Utakubaliana mimi kwamba hiyo dua unaiombaga mara kidogo. Uongo kweli? Hivi kweli kuanzia asubuhi mpaka saa hizi ulikubulisha omba hiyo dua, lakini ukiinua mikono Allahumma hiyas, au sio? Allahumma kwastir, Allahumma mme, Allahumma mke. Na hadithi sahihi ya Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam inasema man sa'ala Allah aljanna, atakayemuomba Allah pepo thalatha marat, mara tatu, pepo yenyewe ndiyo inamwambia Allah mjalie ule au miongoni mwa watu wa peponi. Na atakayemuomba Allah amkinge na moto mara tatu, moto wenyewe ndio anamuomba Allah mkinge na moto, mkinge na mimi. Shetani anapambana, hiyo dua haina shekhe, hamna kabisa. Subhanallah. Kwa hivyo matunda ladha yake na uhondo wake na utamu itakuwa ni tofauti, ila sura na jina ni sawa sawa, ili tuyakubali. Ndio Allah kaendelea anasema walahum fil janna, na wameandaliwa humo peponi azwajun, wake wakoje? Mubara'atun min kulli ma tanfuru minhu nafs, wake ambao wametengwa mbali. Mubara'atun, wametengwa mbali na kila kitu ambacho nafsi inachukia, hakitakuwa katika wanawake wa peponi. Kila ambacho unajua nafsi inachochukia, watu akina mama peponi hakuna hiyo mizigo.
Mahurul ain. Hapa duniani sisi tunasumbuliwa na mahuru tin. Huru tin toka ndani ya udongo, sasa matope matope hapo ndo anatusumbua tu. Nataka Miss Bantu, nataka Miss sijui nini, umeitoa wapi hiyo? Nenda polepole, subiria huko sasa. Kwa hivyo watakuwa na wake ambao wametengwa mbali na kila lile ambalo nafsi inaichukia. Wayustakdharu tab'an mimma yutasawwaru fi ahli aljanna, na kila kitu ambacho chenye kuchukiza kinaonekana ni kichafu. Alqadhar, kutokana na vitu vichafu vichafu vyenye kuchukiza katika tabia ya binadamu, hata kwa watu wa duniani watu wanavichukia, peponi ndo kabisa hakuna hivyo. Alafu Allah kamalizia aya akasema, wahum fiha wahum fi na'imin daimin, wahum fi na'imin daimin, na hao watu watakuwa katika neema za kudumu, la yanqati, neema zisizokwisha. Hilo neno ndugu zangu lina uzito wake, neema isiyo kuishi. Unasikiaje lakini hicho kitu? Na hapa duniani shekhe, kaida gisi iko ya duniani, ima dunia itakuacha au wewe uiache, ndo kaida yenyewe iko. Wewe ujifanye, lakini ndo hiyo ndo regle hiyo. Dunia ima itakuacha. Ulikuwa na pesa, pesa yote inaisha, au ulikuwa na cheo, cheo kinaondoka, unabakia hohehahe. Sasa kama uliishi na watu vibaya, ndio watu walibaki, ukipita hapa wanakuna, unamuona wewe waga na pesa alikuaga taabani. Kama una roho ngumu utakunywa sumu. Na kuna wengine dunia inaondoka she dawe bwana, nasikia amejenga nyumba lakini amekufa hajaingia hemo, imekwisha. Hivyo ni makomantere yenu tu, tayari ameondoka. Neema za akhera ndugu zangu haziishi. Bikhilafi naimi dunya almunqati, ni tofauti neema za akhera ni tofauti na neema za duniani. Neema za duniani zina mwisho, lakini za akhera hazina mwisho. Hii ni tafsir kwa mujibu wa kitabu chetu, lakini kwa kutokana na dakika zilivyo tutarudi kwenye aya ya 24, alafu Allah akituwezesha darasa la wiki kesho ndio tutachukua sherehe ya aya 25. Aya 24, fa in lam taf'alu. Nini maana sherehe faida tunaipata hapa? Wa hiya shartiya, wanasema watu wa lugha kwamba kuna sharti, na kila pakija sharti ndani ya Qur'an panakuaga jibu la hiyo sharti. Tukisema sharti katika lugha nyepesi ni kama unamwambia mtu bana, we ukienda tu mimi sikupi. Yaani pana sharti na jibu. Sharti ni kwenda, jibu ni sikupi. Sasa Mkorani pako vitu vya hivyo, basi nyingi sehemu nyingi imekuja hivyo. Sasa Allah anasema fa in lam, fa in ndo sharti hiyo. Ikiwa hawakuweza na hawawezi leo, kama aya ingeishia hapo tungesema jibu nasema basi, lakini siku za mbele watafanyaje? Wataweza, au sio jamani? Allah akafunga huyo mlango. Tuna kitabu ndugu zangu, yaani manaswara wana shida kuleta mihadhara afu wanachukua aya za Biblia, sio unamtizamaga unamsikiliza, anapiga haleluya nyingi, akimaliza tu ukianza kusema shekhe unamuonea huruma, anageuka kama vile mtoto wa ndege, mpaka unaona weupe unamtoka hapa hivi. Anawake anasema mpaka weupe unamtoka vile kitoto cha ndege. Qur'ani tu amevamia bahari yenyewe hawezi akavuka. Allah akafika anatoa jibu, qata'a Allahu atma'ahum biqawlihi, Allah akawakatia tamaa, akatoa jibu akasemaje? Walan tafalu, kama walivyoshindwa Mwanzo na hivi, na hata wakati ujao watafanyaje? Watashindwa tu. Hiyo ni faida Allah katupa. Kwa nini? Lianna hadha shay'un mustahil, kwa kuleta mfano wa Qur'ani ni impossible, haliwezekani. Lakini kuna suala ndugu zangu, Qur'ani ni kitabu au sio jamani? Kwa nini watu washindwe kuleta mfano wake? Kwani mna nini ndani ya Qur'ani mpaka watu washindwe kuleta mfano? Wanachuoni wakatupa faida kubwa sana, na hapa ndugu zangu tutaitoa faida ya aqida yetu, aqidatu ahli sunnati wal jamaa ala manhaji salaf. Muhimu sana. Yaani ndugu yangu, kama wewe hujijui imani yako, basi imani yako iko sokoni, juu kila atakayekuja atairangua tu. Sikiliza, wanatuambia wakasema, kwa nini watu wameshindwa kuleta mfano wa Qur'an? Neno la kwanza wakasema, lianna al-kalama sifatul mutakallim. Tunaenda pole pole, kwa kuwa maneno ni sifa ya mzungumzaji, au sio jamani? Sasa yule iko na eloquence, yani ni mfasaha, ana sifa ya ufasaha. Nani mwenye sifa? Huyo mzungumzaji, au sio jamani? Kumbe yale maneno ni sifa ya nani? Ya mzungumzaji. Wal Qur'anu kalamullah, na Qur'ani ni maneno ya nani? Kwa hivyo hapa mnasemaje? Tumesikia kwa mwanzo, hakika maneno ni sifa ya mzungumzaji na Qur'ani ni maneno ya Allah. Kwa hivyo ni sifa ya nani? Ya Allah. Na sifa ya Allah ni ukamilifu. Sifa zote za Allah ni ukamilifu. Kama gisi binadamu hawezi akatuletea sifa katika sifa za Allah za elimu, yuko mwenye anaweza atuletee kama sifa ya Allah? Unajua leo watu wanasifu sana wazungu, acha bwana, wazungu washakamaliza. Wamaliza tu gani? Hawa watu hawajua hata kwenda chooni, sha anda chooni na ukaratasi, akitembea kwa ile jua la Bujumbura, mwa mnasemaje? Ile frottement, hakuna kitu, patatokea maji, maji italeta shida na harufu, eti huo ndio kishamaliza. Hivyo wametengeneza simu, sio mchezo. Wewe unatazama simu sasa, mtazame aliyomtengeneza huyo ambaye katengeneza hiyo nini, hiyo simu. Kwa hivyo sifa ya Allah ya elimu hakuna mfano. Sifa ya Allah ya kuona kuna mfano kweli? Hakuna. Kama gisi watu hawawezi kutuletea mfano wa sifa yoyote katika sifa za Allah, na ndivyo ilivyo maadama Qur'ani ni maneno ya Allah, hakuna ambaye anaweza akaleta Qur'ani akaleta mfano wake. Kwa kuwa Qur'ani ndio chenye nimekusudia hichi aqida. Qur'ani ni maneno ya Allah, sio kiumbe cha Allah. Sikia vizuri. Na hapa ndo tunaachana na watu wengi sana. Ukienda hapa Asiatiki tuna watu wanaitwa Waibadhi. Wanani? Waibadhi. Tunasali misikiti yao, tuna nini, kawaida tu. Lakini wale na sisi mashariki na magharibi, juu wao wanaamini kwamba Qur'ani ni kiumbe. Sisi tunakataa, tunasema Qur'ani ni maneno ya Allah. Mimi nawaza mtanipata. Tumeachania wapi? Sasa tofauti iko wapi? Kila kiumbe kina aibu. Kuna mwatakataa? Salamu alaykum. Kuna mwatakataa hilo neno? Kila kiumbe kina nini? Kina aibu. Kama Qur'ani ni kiumbe na yenyewe, tutakubaliana na hilo sisi? Mtakubali jamani? Ndio basi tunasema Qur'ani sio nini? Sio kiumbe. Ndio imamu Al-Imamu Ahli Sunnati wal Jamaa anaitwa Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Huyu imamu wanamuita, walimpa cheo cha imamu watu wa sunna. Wakati wake dunia ilikuwa inatawaliwa na watu wa bid'a, na itikadi, miongoni mwa itikadi zao walikuwa wanawafundisha watu kwamba Qur'ani ni kiumbe. Mpaka viongozi wa serikali walikuwa wanawaunga mkono wa mashekhe. Kwa hivyo likatolewa tangazo, kila shekhe atakayefundisha kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah sio kiumbe atachukuliwa hatua. Mashehe wengi walikaa kimya, wengine wakageuka, sitaki matatizo. Bana, Qur'ani ni kiumbe, sawa sawa. Kaa. Walivyomfikia Imamu Ahli Sunna akawaambia mustahili, Qur'ani ni kalamullah, maneno ya Allah, laisa bimakhluq, sio kiumbe. Alipigwa, akafungwa, aliteswa mateso ya hali ya juu ili awatangazie, na ndo watu wote dunia nzima walikuwa wanamsubiri yeye atoe kauli ya kwamba Qur'ani ni kiumbe. Yaani hivi dunia ingekuwa inaenda kwa hiyo itikadi ya kinyume. Imamu akafungwa mpaka wakamkatia, maana wewe utauawa, lakini tunakupa siku ya mwisho, siku fulani tutakusanya watu wote, ndio tunakupa fursa yako ya mwisho, utoke mbele ya watu uwaambie kama Qur'ani ni kiumbe, la sivyo unakufa. Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah, wallahi ndugu zangu, usiku wa kuamkia hiyo siku ambao watakusanya watu, palitokea tokeo la ajabu. Alikuwa anafungwa Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah, anafungwa gereza moja na mwizi jambazi. Unaona hizo watu wanaaibishaga mashehe. Hata sisi kwetu shekhe, basi shehe ndio nini? Watu wana hata mkiwa kwenye harusi unamtambuka, ambionake watu wanaamruka, mleteshe mchuzi. Unasikia maneno, muongeze shehe kushiba, unasikia maneno yani kebei. Yeye alikwambia kama kushiba, lakini kebehi. Wakamfunga imamu na mwizi karu hariwe, jambazi wa kupitiliza, gereza moja. Ilivyofika usiku wa kuamkia hiyo siku, yule jambazi akageuka shekhe na shekhe akageuka mwanafunzi. Jambazi akamwita shekhe, akamwambia shekhe, mimi ni mwizi, wewe unanijua, jana nilipigwa marungu, nilipondwa pondwa ili nikubali kama niliiba, lakini wallahi nilikataa mpaka nikawatia shaka, wakabaki hao sio yeye jamani, juu kisi adhabu zenye tumempa angekubali. Lakini wewe nakwambia ukweli, wewe si shehe, mimi ndo niliiba vile vitu, ila nilikataa kukubali. Na wewe sasa, mimi najua mafundisho yako ni ya kweli. Qurani ni kiumbe au ni maneno ya Allah? Kisha akasema Qurani ni maneno ya Allah. Sasa na wewe kesho, na mwizi, na wewe kesho, ikiwa mimi nimevumilia kupigwa na kupondwa kwa ajili ya dunia, usibadilike na wewe kwa ajili ya akhera, ukaiacha akhera ukaenda kwenye dunia. Na wewe kubali wakuue, kubali wakupige, lakini waambilishe ukweli. Mwizi. Al-Imamu Ahmad bin Hanbal machozi yanamteremka wallahi. Akamwambia abshir, usina wasiwasi kwa hilo. Asubuhi ndugu zangu, jamahiri ya watu wamekusanywa hapo, kaitishwa imamu mbele za watu, kiongozi wa Waislamu hiyo wakati, imani yake kama imani ya Waibadhi kwamba Qur'ani ni makhluqun, na wana dalili nyingi sana. Wakamuuliza sasa, Imam, watu wamekuja na madaftari na waandike tena, ukiwaambia kwamba ni kiumbe wape na maushahidi, watu ndio wakafundishe watu, acha kupoteza watu. Akatoka mbele za watu, watu wote wanamtazama, wanasubiri. Nakumbuka maneno ya yule jambazi, Mimi bana nimekubali kupigwa na nilikataa, na hali ya kuwa mimi nimeiba, na wewe usikubali. Akawatangazia watu wana kwa sauti, Qur'ani kalamullah, ni maneno ya Allah na sio nini, sio kiumbe. Ule kiongozi wa Islam anasemaje? Basi hukumu ya kifo. Alipigwa hiyo siku, katupwa gerezani tabani. Yule mwizi anamsubiri, mambo alikuwa acha kwamba wewe unaona gisi niko ndugu yangu, ulikataa na wewe nilikataa, sema alhamdulillah, na mimi tangia leo na wizi nafanyaje? Sintarudi tena kuiba bana, takufuata wewe, kama nikufa takufa wote. Sasa leo hao watu tunaochoma ni watu wa kawaida, na hilo limoja tu linafanya watu kufurishe sisi kwamba tunasema kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah. Hilo wanatukufurisha kwalo. Kwa hiyo tuwe makini sana. Lakini nusra ya Allah, yule kiongozi aliyetoa hukumu ya kumuua al-Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, kabla ya ile siku ya kumuua kufika, yeye ndo akafa. Mwe mnasemaje? Mwacheni Allah. Kabla ile siku ya kumuua imamu, yeye ndo akafa, akarithiwa na mtoto wake. Ule mtoto wake akamfuata imamu gerezani, imamu, mimi wewe nakuheshimu, lakini nasikia uoga kukuua juu hukumu baba ameiacha, itabidi niitekeleze. Au geuzi tuwaambie watu Qur'ani ni kiumbe. Akamwambia hapana. Kabisa wewe unajivunia. Nikamwambia waite wale mashehe wote wote tufanye deba, na nakuhakikishia kwamba wale wote mko nao hamna shehe. Ule kijana hamna shehe. Kenda kawakusanya wote mbele ya baraza ya kiongozi. Imamu anawaambia leteni dalili zenu. Aliziponda dalili zote, kisha akiweka ulizo hakuna jibu. Wakitoa hoja anaijibu, akiweka ulizo hakuna jibu. Ule kijana hasira kampanda. Unajua uongozi wa vijana sasa mashehe mwe wote hapa mtu mmoja ndio na mabashiri, kumbe vitu vya uongo. Eba tangia leo mimi namfuata huyu imamu na nisirudi kusikia mtu anasema kwamba Qur'ani ni kiumbe. Allah kafanyaje? Akageuza mambo. Haya ndio mambo ndugu zangu. Sasa kilichofanya watu washindwe kuleta mfano wa Qur'ani, kwa kuwa Qur'ani ni maneno ya nani? Ya Allah. Na tumesikia hili neno alkalamu sifatul mutakallim, maneno ni sifa ya mzungumzaji. Sifa ya Allah, kuna mwanza kaleta mfano wake, subutu mpaka kiama kitasimama. Kwa hivyo ndugu zangu, hizo ni faida. Tunaendelea katika kutoa faida ile aya ya 24. Allah amesema fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqu an-nara allati waquduha an-nas, okopeni moto, moto ambao kuni zake ni watu. Hebu sikia hilo neno kwa tafsiri yake sahihi. Moto ambao kuni zake ni watu. Wakatupa faida wanawazuoni ya kwamba anna nnasa waqudu nar, kwamba watu waovu ndo watakuwa kuni za moto. Sikiliza hii faida. Fahiya fi nafsi alwaqti tuhriquhum wa hiya aidan tuqadu bihim. Huyu ni Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah al-Allama, anatupa faida kwamba watu watakuwa na adhabu mbili. Adhabu ya kwanza, moto utakuwa unawaunguza. Adhabu ya pili, kisha wao wenyewe ndo wageuke tena kuni za kukonga ule moto. Lakini mnanisikia vizuri jamani? Moto unawaunguza na hao hao wenye kuungua ndo wanageuka tena kuwa nini? Kuwa moto. Ili moto uwake wanahitajika wao, na moto ukiwaka unawaunguza wao. Allah tunamwomba tukinge na balaa hilo ndugu zangu. Kisha Allah akaendelea anasema waquduha nnasu wal hijara, na huyo moto kuni zake ni watu na mawe. Kwenye mawe wanachuoni wakatoa faida, wakasema faida ya kwanza, ihanatu haulai lkuffar biidhlali alihatahum wa tarhiha fi nnari. Allah alitaka ayaaibishe Awaibishe makafiri kwa kudhalilisha miungu yao waliokuwa wakiiabudu. Unajua kama wewe unatembea uko na bodyguard, sababu watu wako na mabodyguard, tuna poitrine bombe, kifua mtu anatembea na wewe ukiwasema unasema hakuna matanigusa. Alafu siku moja panakuja kajamaa kamoja tu simple simple tu, panatokea kamfuyashi kidogo hapo, anakupigia wale wa bodyguard wako she wa vifua patapata hivi, pi pum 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 pum, wote chini. Alafu unashangaa mwanamke na baba mzee wapi? Vyaanze. Hakuna namna. Inauma. Sasa mwe mnafanya nini? Tunakimbia sema si tu hapa mshahara wamepigwa she wafanya tu. Wamezidiwa. Sasa Allah siku ya kiyama atachukua ile masanamu waliokuwa wakiabudu. Juu washirikina walikuwa wanatengeneza masanamu kupitia mawe, wanachonga kisha wanayaabudu. Ona binadamu washirikina kisi walivyo, yani akili zao hazina akili. Na ndivyo washirikina wote mpaka siku ya kiyama. Mtu amevaa herisi, ukifunua mle ndani pana manyoya ya kimende, makucha ya mserebani, ngozi ya kiburuburu, manyoya ya kanjwinjwi. Eti hii acha inamkinga. Wewe unasikia wewe ana akili mzima, unasikia ni mzima wewe. Makucha ya mserebani, ngozi ya kimbita kukinga nini? Washirikina wote ndivyo hivyo. Sasa mtu anachukua sanamu yeye mwenyewe analichonga kisha analiabudu. Allah atawadhalilisha washirikina kwa kuleta ile miungu yao na yenyewe yote watupe wao wenye kuabudu na venye kuabudiwa, vyote vitupwe ndani ya nini? Ndani ya moto. Faahraqa Allahu alma'budina amama al'abidina, Allah atawachoma wenye kuabudiwa mbele ya wenye kuabudu na hakuna atakayepinga. Ndiye Allah akatuambia katika surati Anbiya aya 98, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innakum wama ta'buduna min dunillah hasabu jahannam, hakika nyinyi washirikina na vile mnavyoviabudu kinyume cha Allah, nyote mtakuwa ni kuni za moto wa nini? Wa jahannam. Kwa hivyo tafsiri ya kwanza, waquduha an-nas wal hijara, ayo mawe itakuwa ni ile miungu waliokuwa wanafanyaje? Wanaabudu washirikina. Tafsiri ya pili imetoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anatuambia qala aktharu almufassirina, na basi wamekuchukua maneno yake ya kwamba ili neno hijara, mawe yaliyokusudiwa hapo ni hijaratul kibrit. Kuna mawe yanaitwa mawe ya kibiriti, yani ni mawe ndugu zangu, wakasema liannaha aktharu iltihaban, ni mawe ambayo yakiingia ndani ya moto, moto unawaka kama huna akili. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala, ili kuwatesa watu sawasawa ndani ya moto, yatachukuliwa na hayo mawe yenye kuwaka sana, yawekwe ndani ya nini? Ndani ya moto. Allah tunamwomba tunusuru ndugu zangu. Ndio maana iko haja waja wa Allah ya sisi kugeuka kabisa. Allah ameandaa mambo makubwa, ameandaa mambo mazito. Maswahaba wenzetu walikuwa wakifika hapa machozi ndio yanawatoka, wanafikiria hiyo siku watanusurikaje. Na sisi tukifika hapa tunapiga takbira eti, eh? Yaani tushaona kama sisi ni watu wa peponi, tunasubiri tu kifo tu ili twende peponi. Kama vile peponi ya babu yako tu, utaenda kiolela olela tu. Hamna ndugu zangu. Allah akamalizia anasema sehemu ya mwisho kwamba huyo moto uiddat lilkafirina, umeandaliwa kwa ajili ya makafiri. Ai likulli kafirin sawa kafara birrisala, na hiyo ni kwa kila kafiri sawa alipinga utume wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa bil uluhiyya, au alipinga uungu wa Allah tabaraka wa taala. Pako watu kabisa wanaitwa ate, yani ndio wapagani, wanakwambia hakuna kitu. Na ndio walifanyaga deba na al-Imamu Ahmad. Al-Imamu alipambanaga sana, Wamekutana nafasi wamefanya deba na watu wenyewe wanamwambia acha kudanganya watu. Mungu Mungu naye kama muona. Dunia iko tu, vitu vinakwenda tu. Toa explication za kisayansi. Wako watu wanajiita tele philosophe. Eti wana akili, kumbe maskini akili zimechurikwa. Anakupa falsafa hapo kuonyesha kama eti Mungu hakuna. Sasa wamepanga watafanya deba watu, na mnajua watu wengi wanapendaga vitu vya hivyo, na matari kuswala watakuja msikitini hiyo siku. Mnajua kwa nini tumezoea mache Barca na nini na Real, watu wanaenda, lakini saa mawaidha watu wanakwepa. Sasa watu wakaja wamejaa, imamu wale jamaa wakafika mapema, shewani kwa amekimbia, amekimbia. Kisha ghafla wakamwona anaingia. Alikuwa ni mtu wa busara sana. Akasema kuna tokeo limetokea huko baharini limewachanganya watu. Kuna meli imetokea mbali, nchi za mbali, imekuja bila dereva na imekuja na mizigo na haikuzama, haikupotea, imekuja mpaka kwenye kituo. Wale jamaa wanabishana wakasema, tumesikia ushewe kama ana akili. Mbona mnasikia ushewe na akili? Meli inaweza katoka kule na mawimbi eti ije mpaka ifike hapa na mizigo hamna mtu, hakuna shoferi. Haiwezekani. Imamu kwa titi. Ni kweli haiwezekani, sasa haiwezekani. Sasa basi deba imeisha. Deba imefanyaje? Imekwisha. Ikiwa meli haiwezi ikatoka ikafika hapa, dunia itajiendesha aje yao yenyewe bila kuwa na shoferi wake, bila kuwa na muumba wake? Deba iko amefanyaje? Imekwisha. Ndio alikuwa alimamu. Siku alikumbanaga na mashia, aliacha rashi. Kaja amechelewa hivyo hivyo. Shehe ni kwa hapa, ameona shehe wenu. Akaja mashia amejaa ndani. Fika pale kumlango, akachukua viatu vyake akaingia navyo ndani. Watu wanambia, mbona unaingia na viatu sio tu tumeviacha nje? Sema yeye. Jua wakati wa mtume mashia tumesikia kwamba walikuwa wanaiba sana viatu. Wakati wa mtume mashia walikuwa wanafanya nini? Wanaiba viatu. Mashia akamgeukia, sikia bwana. Kwani mashia wakati wa mtume walikuwaga iko? Mashia walikuwaga hakuna, akamwambia deba imeisha. Deba imefanyaje? Kama wakuaga wakati wa mtume, mwe mmetoka wapi? Kumbe ni uzushi tu. Deba ikafanyaje? Imekwisha. Shewena al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Leo tutaishia hapa. Kwa hivyo mtu akikataa utume wa mtume au akakataa uungu wa Allah au akakataa jambo lolote lile la dini, hilo litamfanya aingie katika huyo moto wa Jahannam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala nabi Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.